Crazy Rocket now available on PMBet.
Hakuna starehe kama kuwa nyumbani.
Starehe kuwa nyumbani.
Feels very happy kuwa nyumbani honestly. Yeah.
Wanasemaje?
Waarabu wametupokea vizuri, hali ya hewa nzuri. Nafikiri ni kambi ambayo inavutia sana kuwapo kwa sababu ukiangalia ni siku chache sana tumekutana na joto kali, lakini nyakati zilizobaki ni zile zile 27, 28, 26 kama ambavyo tumekuwa tuki experience huku nyumbani exactly tunavyopumua leo. Kinachofurahisha zaidi tumesafiri na shirika la ndege la nyumbani ya Tanzania mpaka Dubai, Dubai mpaka huko tumeenda na ndege nyingine, tumerudi na shirika la ndege la hapa nyumbani ya Tanzania, so tunafurahi.
Ulikuwa unaongea hapa, nani atimuliwe ametapeli tapeli, unasema hapo konyo rai.
Sijasema kitu. Mnanitafuta ubaya, ila watu wenye rasta wakaguliwe sana wakipita. Watu wenye rasta hapa wakipita wakaguliwe, waangaliwe hapa. Wanaaminiwa watusaidie mpaka timu ya taifa nani, kwa hiyo tuangalie. Achana nayo.
Yamekushtua
Mtu mwenye rasta mmoja tu amana, Sheikh Nadi actor yuko Azam FC. Mmemwona? Mmeona Sheikh Nadi?
Hao wengine wenye rasta Kwa nini wazuiwe?
Wazuiwe. Wazuiwe tu. Hatuwezi kukaa tu tukani, wazuiwe tu.
Wamekutingisha kidogo.
Mimi hawezi kunitingisha. Alafu aleta story nyingi.
Na wewe si alikuwa Marekani na kulipata.
Mimi sasa kila mchezaji ana haki ya kwenda likizo. Kwa hiyo kama unaona huyu ana rasta rasta tutampa nafasi afu ataenda likizo afu hatarudi. Achana naye.
Ibwe, tuanzie hapa. Wakati mnaelekea Morocco, maandalizi yakoje kuelekea katika msimu unaofuata?
We are ready, born ready. Nafikiri tunakwenda kwenye nyakati ambazo kila mtu atazifurahia kwa mashabiki wa timu yetu. Mwalimu wetu alitangulia kurudi kwanza kwenda kumalizia masomo yake. Sasa rasmi atatambulika vile ambavyo watu wanataka kumtambua. Lakini programu ambayo ameiacha kama baiskeli tunajua. Kisha kuwa unajua kuendesha baiskeli hata lijeguta unaweza kuchimba nalo bila tatizo. Kwa hiyo tulikuwa tumebaki nikisaidiana na kocha Bruno.
Ulikuwa unafanya yako?
Tulikuwa tunahakikisha kwamba programu ya mwalimu inatekelezeka na tunashukuru kwamba imekwenda vizuri, tumemaliza salama, tumerejea. Tunakwenda kupumzika kwa saa chache. Tutarejea usiku mwingi hapa airport kwa ajili ya kwenda Rwanda kwenye mchezo mwingine dhidi ya Rayon Sport, kudumisha tu mahusiano yetu, na kwa sababu tunategemea kwenda hivi karibuni huko kucheza mechi ya kirafiki, I mean mechi ya kimashindano baada ya hii ya kirafiki, tunataka kwenda kuonja test ya huko pakoje, kwa sababu pia ni muda mrefu hatujacheza Rwanda. Kwa hiyo tunadhani tuko tayari, tunadhani tumejiandaa vizuri, tunadhani tuna timu nzuri, tunadhani batalokota sana kunyavu.
Hashim, umecheza michezo mitatu.
Ndio furahi.
Umecheza michezo mitatu ya kirafiki. Umecheza michezo mitatu ya kirafiki.
Jadu nimemsikia.
Amesemaje?
Jadu nimemsikia akasema tumecheka sana.
Mmechekwa baada ya kufunga goli 4.
Wale sio Cosmopolitan wale Wydad. Tumepata kipimo.
Na Cosmo.
Kuna watu wanacheza na timu za waendesha daladala huko kwenye pre-season. Timu inaitwa Al Daladalas. Kuna timu nyingine sijui inaitwa Al Gahwa Gahwa. Yaani timu inaitwa Al Gahwa Gahwa, Al Daladala Dala Dala. Timu ya waendesha nani sijui piga debe stand huko, achana nao wenda azimu hao. Sisi tumeenda kujipima na timu kweli, timu kubwa inafundishwa na kocha mkubwa na inajulikana. Tumepiga mpira, ila kuna kitu nimejifunza honestly. Ukicheza na timu kubwa za design hiyo, utakapokosea mara moja ndio hapo hapo. Sio Cosmopolitan wale. Nakwambia ukweli. Mimi nimeona mechi wanaongoza 2-1, alafu tunatafutana mtafute mtafute tuko kwao. Alafu tukafanya mistake moja kamba, tukafanya ya pili kamba, akasema ehe, hawa sasa ndio wenyewe. But nne moja ya kujifunza kuhusu pre-season, kupoteza mechi sio kitu, ni kuhusu namna ambavyo unaichukua kuibadilisha kuwa changamoto ya kwenda kukufundisha na kuja kuwa sawa baadaye. So kwa sisi kupoteza mbele ya Wydad Casablanca, yes, tumepoteza mbele ya Wydad na sio kitu cha kusikia aibu, ni kitu cha kujifunza. Haya masolo sasa haya ya masingi masolo haya tunayopewa haya kwamba mmefungwa, mmefanyaje, watu wamekaza mafuvu, watu wamekaza fuvu, afu ukiangalia ni wale asilimia kubwa wanaokaza fuvu ni wale waliocheza na Al Daldala FC. Elewa sio wale waliocheza na Al Daldala FC, Al Gahwa Gahwa, Al Kashata Kashata, wale ndio wanaokaza fuvu. Sisi tumejifunza kufungwa na Wydad, we have a lesson to teach Kwa watu wengine pia ambao tunaenda, kwa sababu we have already received a lesson to learn.
Sawa, kocha Rulani Mokwena. Yeye ni mmoja wa watu ambao wanaikubali Azam FC.
Malizia mshikaji wangu.
Ah, baba. Mshikaji wako Rulani Mokwena. Yeye ni mmoja wa watu ambao wanaikubali sana Azam FC. Alishawahi pia kupewa jezi na Azam FC, lakini pia amesikia faraja kukutana na Azam FC. Akitoa komenti yake kuhusiana na Feisal Salum Failasufi kwamba ni mtu ambaye ana utu, mchezaji mzuri, nidhamu. Kwenu kama Azam FC, kocha Mokwena amewapa funzo kiasi gani, lakini pia komenti yako kwa Feisal?
Inafariji. Unajua sisi tumetoa jezi na tumepokea jezi yake, na yeye ni rafiki binafsi wa kocha Dabo, ni rafiki wa sisi wengine kwenye mitandao, ni rafiki wa watu wengi ambao wanahusiana na mpira wetu hapa Tanzania. Kwa hiyo kwanza ni kitu kizuri kuwa recognized na kocha wa high profile kama Rulani kama team, lakini pia kupewa heshima ya kucheza mchezo wa kirafiki na Wydad Casablanca kama team ni jambo la kujivunia. Ni jambo kubwa sana kusikia comment ya mwalimu ambaye probably anaangalia highlights au anafuatilia mechi kwenye TV akimzungumza mchezaji kutoka Tanzania kwa profile hiyo. Na sio kuhusu sasa Feisal wa Azam FC. Huyu ni Feisal ambaye ni Mtanzania. Mwalimu anakiri kwamba ni miongoni mwa wachezaji watano bora wa nafasi yake kwa wachezaji ambao tuko nao current. Kwa hiyo ni kitu cha kujivunia, ni kitu cha kujifaharisha nacho, lakini kama ndo mtama anatupa na anambia na mimi Hata kama ni ushikaji tuko nao.
Taka taka. Anamtakataka.
Feisal hauzwi, hauzwi hivyo.
Wamerudi alimuhitaji. Ndoka kaenda Wydad anamsifia.
Wakimsifia sisi tunapokea sifa, lakini kama ndo anatupa mtama hapatikani hivyo, haiombwi hivyo.
Hashim, hapo hapo kwa Feisal, leo ni usiku wa tuzo za TFF na Feisal ni mmoja kati ya wachezaji wanaowania tuzo hizo. Pengine unaiona nafasi ya Feisal kuchukua tuzo hiyo na unaipa nafasi
Bora
Kwanza we are very happy kuona mchezaji wetu yuko kwenye vinyang'anyiro viwili. Amecheza vizuri msimu wake wa kwanza akiwa na Azam FC, ametusaidia kuachieve vitu vingi. Nafikiri numbers zinazungumza zaidi kwa vile ambavyo tunatarajia, tofauti na vile ambavyo si wengi tunatarajia. Lakini kwangu mimi ni kiungo bora, ni mchezaji bora na amestahili kutufikisha hapa ambako sisi tumefika. Hayo mengine nafikiri tuyaache tu kwenye panel kwa sababu tutatumia nguvu nyingi kulazimisha litafune mua wakati sio kazi yake, sio? Lakini uhalisia na hali halisi inajulikana.
Sawa, Hashim, kuna haya matamasha ya hivi vilabu ambayo yanaendelea kwa sasa hivi. Mfano naweza nikatolea mfano wiki hii kuna matamasha ambayo yamefuatana, kuna Simba na Yanga Day.
Hayo ya kwao sasa.
Sawa. Vipi kwa upande wa Azam?
Sisi tunakwenda kucheza mechi ya kirafiki kwenye tamasha la wenzetu Rayon Sport Rwanda. Tunakwenda Pele Stadium pale tunakwenda kukiwasha. Nasema tunakwenda kwa sababu kwanza pia hatujacheza Rwanda siku nyingi, either mechi ya kirafiki au ya kimashindano. Kwa hiyo wenzetu wametualika na sisi kwenye makubaliano yetu ya sisi kushiriki hiyo siku tutafanya reveal ya wachezaji wetu pale. Lengo ni nafikiri ni kwanza kudumisha mahusiano mazuri ambayo tuko nayo, lakini tunataka kujaribu kutanua pia fan base yetu kwenye nchi zetu za Afrika Mashariki, kwa sababu Rayon Sports ni miongoni mwa timu ambazo zina legacy nzuri kama ilivyokuwa APR, kama ilivyokuwa Gor Mahia, kama ilivyokuwa timu nyingine yote kubwa Afrika Mashariki kwenye hizi nchi ambazo zinatuzunguka. Kwa hiyo tunakwenda kutengeneza mahusiano, tutafanya reveal ya wachezaji wetu pia, lakini nafikiri ni namna moja au nyingine ya sisi kuacquire ufalme kwenye hizi nchi jirani.
Hashim, Ngao ya Jamii tarehe imetoka. Nyie ni na Coastal Union, lakini Simba na Young Africans. Bila shaka utasema kwamba nyie mnakwenda kufika fainali, lakini kuna hawa huku. Kuna yote ambaye mnasema apite tu, au kuna mtu ambaye mnamtakataka?
Naweka comment fupi sana. Kurwa na Doto, kaka na mdogo wako, chaguaneni nani anakuja kucheza fainali na Azam FC.
Wote mnawaweza?
Waje, waje.
Yote.
Waje.
Simba na Yanga.
Waje.
Oya Dube.
Shamaliza sisi hayo, sisi tushavuka kwanza hivyo.
Mfalme anacheka na nyavu.
Sisi wala. Tutaki makelele wala. Tutaki makelele. Tuongee. Mchezaji mdogo kwenye timu yetu ana miaka 28.
Dube.
Ndio mchezaji mkubwa. Mchezaji mwenye umri mkubwa zaidi kwenye timu yetu ana miaka 28.